Samia wetu
Tutamlinda na kumtetea,
na Mbarali,
tutamlinda na kumtetea,
haya Mbarali yetu,
tutamlinda na kumtetea,
Dr. Mpango,
tutamlinda na kumtetea, tutamlinda na kumtetea, tutamlinda na kumtetea,
Majaliwa, Majaliwa wetu,
tutamlinda na kumtetea, tutamlinda na kumtetea,
Mtega, Mtega wetu jamaa.
tutamlinda na kumtetea.
Sisi wakina mama tumeendelea kuhimizwa tuongee na watoto wetu. Don't touch. Tuwe wawazi jamani, maisha sasa hivi ni ya uwazi, si ndio? Anaposema don't touch here, maana yake usiguse, si ndio? Tuwafundishe watoto wetu. Mjomba, umemwachia binti yako pale nyumbani, wewe umeenda shamba, umeshinda huko siku mbili, si ndio? Wajomba wengine si waaminifu, wanabaka watoto wetu. Uongo. Tuna vijana wa kazi wa kiume tunawaacha nyumbani na watoto wetu, si ndio? Wanawabaka watoto wetu wa kike, wanawalawiti watoto wetu wa kiume. Kwa hiyo inabidi tuwafundishe watoto wetu kwamba ukimuona anko amekushika hapa, sema usiniguse. Akikushika hapa, sema usiniguse. Akikushika huku, mwambie anko niache, na kuja kukusemea kwa mama. Na tuwafundishe watoto. Tuwafundishe watoto kuwa wajasiri. Hata kama hawa wakina anko wanawasema ukimwambia mama anakuchinja ufe, waambie kwamba anko akikushika wewe njoo niambie, na uwezo kukuchinja hana. Mimi ndio mama yako, mimi ndio nitakaye kulinda wewe wakati wote. Kwa hiyo hiyo akina mama nalo lazima tukaliongee kule chini kwa wananchi tunakokwenda, lakini vile vile kwenye jamii tunazoishi, waheshimiwa madiwani kwenye maeneo yetu tunayotawala, tukiwa tunaongea tutiane moyo. Wale wamama wenzetu ambao wako kule vijijini hawana mwanga sana, haya tunayoongea sisi ndio tuwapelekee ili tulinde kizazi chetu. Watoto wetu wa kiume sasa hivi wamekuwa kwenye hatari kubwa zaidi. Zamani tulikuwa tunasema lazima tumlinde mtoto wa kike zaidi. Sasa tumelindwa mpaka kina MaryPrisca tumepatikana na wengine wanaendelea kuja, si ndio? Sasa hawa watoto wa kiume sasa hivi jamani wanaharibiwa. Kwa hiyo twende nje tukaongee. Tunaendelea kusemea serikali mambo yaliyofanyika, lakini kama wakina mama lazima tuone tunafanya swala la ulinzi wa watoto kama namba moja kwetu.
Mbunge